Ninaomba kuongea mambo matatu mchana wa leo. Jambo la kwanza, naomba kuongea na watu ambao wanatumiwa linki. Alafu baada ya kutumiwa linki, mtu anawaomba sabu. Bwana, tafadhali, nimetuma linki yangu kwako, lakini naomba unisaidie kusubscribe, kulike, kucomment. Lakini utashangaa huyo anayeombwa kusabu au kusubscribe ni mtu ambaye anaelewa na huwa ni mtu ambaye pia huwa anatumatuma na yeye linki zake kwa watu wengine. Ila sasa shida inakuja, hii tabia hususan iko kwa watu ambao kidogo wanaonekana sabu zao zimefika 1K. 1K. Wanajifanya kana kwamba wao sasa wameshavuka viwango, hawawezi wakafanya sabu for sabu kwa watu wengine. Umeona? Wanapoombwa unashangaa mtu anakuoji, wewe ni nani? Hizo zinakuwaga ni roho za kujiinua. Wewe ndio kuliko toka. Mimi wasipati picha inakuwaje wakati ukitafuta hizo subscriber 300, 500, 100, kipindi kile ukiwa na sabu 10. Sasa huwa nashindwa kuelewa kwamba ilikuwaje. Lakini leo tu mtu kakutumia linki kumsupport tu, maana si kwamba yani shida sijajua ni nini, lakini nahisi watu wengi wana roho za chuki, roho mbaya, roho za kwa nini huyu fulani apate. Yani hivyo tu, anaona kama yeye ameshapata, hataki watu wengine wafanye nini? Wapate na wenyewe. Mnafanya vitu ambavyo havina utukufu. Kuna watu walisacrifice muda wao, salio lao, bando lao, mpaka wewe uwe na sabu hao ambao leo unao. Ni wale ambao wanajifanya wamesabu kwenye akaunti yako, baada ya kuwa wamesabu kwenye akaunti yako, baadaye baada ya wewe kusabu akaunti yao, wana unsabu akaunti yako kwao. Sawa? Ni vitu ambavyo ni kukosa akili, na ni akili ndogo naweza nikaita hivyo, kwa sababu hamna maana ya wewe kuunsabu ili nini kiwe. Sabu wangu abaki pale pale, ondoa na ile view basi. Kwa sababu watu ukiunsabu cha Mungu cha Mungu tu. Unaona? Watu waimbaji wengi wana tabia hiyo, wengi unakuta ni wanafiki tu, waongo, wanajionyesha kana kwamba wamesabu kwako, wanakutumia mpaka na screenshot, lakini kumbe ni hamna. Mungu amenipangia mimi kuwa na sabu wengi, nitakuwa nao tu, hata usipo sabu wewe. Mimi si lazima uwe usabu kwangu, ukitaka sabu, usipotaka acha. Wapo watu Mungu ataletea watasabu tu. Yaani watasabu tu. Si lazima wewe usabu. Hivyo na wewe mpendwa mwingine ambaye umefanyiwa mchezo kama huo, tunawajua watu wanafanya vitu hivyo. Mara ana view tu kidogo onekana ameview, lakini kumbe hamna chochote alichokifanya. Achana naye, hamna shida. Wewe muombe Mungu, simama na Mungu wako tu. Utapata mbona sababu wengi tu, wengine wanakujaga hata kutoka sehemu ambazo hatujui. Tatu ni wale wanaojifanya wao wanakosoa. Umeandikaje? YouTube yako imeandikwaje? Kama ulikuwa unatakiwa kuandika hivi, alafu kibaya zaidi ni hautakiwi kuandika hivi, mbona unajidhalilisha sijui na nini? Ukitaka mimi nikusupport andika vizuri. Sasa alafu jambo lingine, ukimwambia basi nisaidie kuniandike vizuri, hakuna anachokusaidia chochote zaidi ya maneno maneno ambayo hayana msingi. Niandike vizuri, si unielekeze namna gani niandike ili unisapoti? Hakuna. Tuache ujuaji. Kuna watu acheni ujuaji. Unaona? Hata nyinyi nadhani kuna kauli nasemaga mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha. Acheni ujuaji. Utawaponza wengine wenu. Wengine hata majina hamna, lakini mnapojichetua haya.